Anatakiwa kwenda kuchonga kona, lakini ameambiwa subiri kwanza. Duke Abuya na Yeison Fuentes anyanyuka, kandanda inaendelea. Allan Okello, Starboy, Israel Patrick, Mudathir Yahaya, Pascal Msindo kwa Fei Faisal, ni offside ilikuwa tayari.
Kaangalia kwenda kujenga kibanda Faisal Salum Fei Toto, moja kati ya nyota ambaye bato yake na Mudathir Yahya ni bato ya kuiangalia zaidi katika mchezo. Wanafahamiana vyema sana nyota wawili, na uzuri ni kwamba wanavaana wakati huu wakiwa kila mmoja yuko bora kwa nyakati zake. Mudathir Yahya mabao 4, asisti 1. Faisal Salum Toto mabao 6, asisti 5, kila mmoja imekuwa bora katika kila eneo lake la kutengeneza mabao, lakini pia na kupashini ya mpira wa miguu.
Israel Patrick kwa Djigui Diarra, hawamfuati kwenda kupress, wakiwa wanamfahamu kwamba ni golikipa ambaye miguu yake iko timamu, kwa hiyo haina haja kumkimbilia haraka haraka. Mudathir Yahaya, Faisal Fei miachia pasi ile Mao Mautenga, Idi Suleiman Nado, Idi Nado anakwenda na mpira, Nado yuko nao mpira bado, Idi Nado anaachia pasi, Himid Mao Mkami Mwite Ninja ameweka pembeni, Lusajo Mwaikenda kwa Kibeku Ashraf, Ashraf Kibeku ameachia pasi Jason Fuentes, Mao Nado, Faisal Yoro Mamadu.
Unaweza kutazama mstari wa ulinzi wa wananchi walivyojipanga wakati wakiwa wanakaba mstari wa ulinzi na watu watano, lakini wawili Depu na Mudathir Yahya wanakuwa katika eneo la katikati mwa uwanja na kabia, lakini unaweza kuangalia namna ambavyo wanacheza kwa nidhamu ya kutosha kikosi cha Azam FC wakijaribu kutafuta nafasi na njia za kupita
Sindo amefanyiwa foul toka
kulingana na mfumo ambao ameingia nao Pedro, mabeki wanne, viungo wanne. Okello anahitajika sana katika mchezo katika eneo la kukaba zaidi. Okello
madhambi. Mohamed Hussein
angalia
Zimbwe anaanza na golikipa Djigui Diarra, Bakari Mwamnyeto.
Ya kubwa ambayo amesoma wananchi katika mechi zilizopita. Azam mabao 4 kwenye robo saa ya kwanza ya mchezo, lakini Yanga mabao 2 kwenye robo saa ya kwanza ya mchezo, na hii ni dakika 10.
Hakika wameujaza mpira mrefu ule, Rafu Kibeku takuweka kwa Kisibwato, lakini anakataliwa. Mingo Faisal, Pascal Msindo umewekwa chini kwa mpira akiwa anakataliwa. Mudathir Yahya, mpira mrefu ule anamtafuta Depu, lakini ametokea Aishi Salum Manula na amefanikisha mission. Wanaondoka taratibu Azam. Jason Fuentes Himid Mao yakwenda chini, amefanyiwa foul na Ashraf Kibeku.
Miongoni mwa kijana ambaye saa ya kwanza inaonekana Azam kuchukua mchezo, manake hawaruhusu Yanga.
Makocha wakubwa kwa CV zao, ingawaje Pedro Gonçalves anatokea barani Ulaya, amekuja Afrika, Angola, amefundisha Premier National Team, Angola senior team, na alikuwepo katika AFCON pia. Haya, anapita na mpira, anapitishwa katika nafasi, Zidane Sereri anakataa, Zigi za kutegemea kwa haraka. Yanga wana timu bora, wana safu bora ya ulinzi, lakini ikitokea umewazidi hao wote, una kazi ya kumzidi pia Djigui Diarra langoni, kauli ambayo aliwahi kuiongea Del Piero.
Siku ya leo mapema tu Azam wanapata nafasi.
Ibra Bacca, mpira mrefu anaweka, ameupitisha, nataka 1-2 inashindikana. Prince anacheza akitokea kwenye mapana ya uwanja, Depo kwenye control amenyanyua mpira lakini anakataa. Yoro Mamadu, golikipa wawili Idinado Warejesha tena kwa Yoro. Yanga kwa namba kubwa akiwa katika nusu yao. Mwaikenda, pasi imepitishwa, Faisal Akaminko, alikuwa ni Zidane Sereri. Haya, anapita lakini
Ambayo amekuwa nayo Azam FC. Mwaikenda huwa anaisoma zaidi na mpango ambao anakuwa nao Akaminko anaposogea katika eneo la mwisho la timu pinzani, na ndicho ambacho Azam wamekuwa wakitegemea kutoka kupitia kwa Akaminko pamoja na Mwaikenda. Lakini Yanga ni kama vile wameanzia chini, wajaribu kuwa na nidhamu ya kutosha. Muundo ambao wameingia nao siku ya leo kama 4-4-2 ni muundo ambao unafanya timu kwa compact, inafanya timu kuwa na idadi ya watu inapokuwa ina mpira, na ndicho ambacho kinakwenda kuonekana katika mchezo siku ya leo.
Kibeku, Mohamed Hussein, Dube, Max amerejesha tena, sambusa imepigwa, Max Nzengeli, Depu, Azam kwenye control, Akaminko, Yoro Mamadu anapita nao, mpira mrefu ule umewekwa moja kwa